Pale Tabora kwenda Kigoma, bado ilikuwa ni awamu moja hiyo, lakini kutoka Tabora kwenda Kigoma, lakini baadaye tutoke Kaliua kwenda Mpanda, alafu tufike Kalema. Kalema kule upande wa Wakongo wanaita Kalemie, kuna bandari mbili pale. Lakini kuna stadi zingine ambazo zilifanyika ya kutoka Tanga, Moshi, Arusha, Musoma. Na kuna stadi nyingine ya kutokea kusini kwa maana ya Mtwara kuja Liganga na Mchuchuma. Kwa stadi zote zilifanyika kwa wakati huo. Sasa na malengo makubwa, waheshimiwa marais wastaafu, ni kwamba reli ya kwenda Kigoma tulilenga zaidi kuipata Burundi, lakini na Kongo. Kongo hasa ya Kisangani, Goma, ukiingilia hapo unaipata kiurahisi sana. Reli ya kwenda Kalema ililenga zaidi kuipata Lubumbashi, Bukavu, Buvira, Lubumbashi, Bukavu, Buvira na Kivu, ambao maeneo yale yana madini mengi sana, lakini vivyo yana watu wengi sana. Na waheshimiwa marais, kama mnavyojua, keki yetu kubwa inatokea yale maeneo ya Kongo. Hata ukiangalia katika mzigo mkubwa ambao unaingia bandari yetu, kwa kweli unatokea Kongo. Kwa hayo yalikuwa hasa ndio mantiki ya awamu ya 4 kudesign reli ziende maeneo hayo. Waheshimiwa marais, jambo ambalo tumelifanya katika usanifu wa sasa hivi, tulijaribu kuangalia sana kwamba ni kitu gani ambacho kilifanya reli ya tulionayo ya zamani isiweze kuhimili, pamoja na mabadiliko mengi iliyopitia kuanzia kule ubinafsishaji, baadaye awamu ya 4 ikairudisha serikalini. Sasa hivi tena tukaja kwa awamu ya 5 tukaziunganisha taasisi zote mbili. Sasa hivi tunaendelea. Reli ya zamani ulikuwa unatoka bandari kwenda sehemu yenye kupata malighafi, hapo katikati kulikuwa hakuna maisha. Kwa tulichokifanya sasa hivi katika usanifu wa reli hii ni kuhakikisha kwamba tunaleta maisha ya watu kwenye reli. Tumefanyaje? Ukiangalia kwa mfano vituo vyetu ambavyo mtaviona baadaye, waheshimiwa marais wastaafu, utakuta kwamba kwenye station zile tumefanya kuwa sehemu ya biashara. Yaani sio tu kwamba treni inapokuwepo wanakuwepo watu. Hata kama treni haipo watu wanaweza kwenda pale kwenda kufanya biashara. Tukakuta kwamba 40% ya uendeshaji wa reli, mapato yale yanatokana na real estate, yani kupaendeleza sehemu ambazo umepita, na 60% peke yake ndio inatokana na uendeshaji wa reli. Kwa hiyo msipo develop hiyo, msipokuwa na hiyo idea, maana yake mnaacha mapato 40%. Kwa hilo tumelifanyia kazi waheshimiwa marais wastaafu kuhakikisha kwamba tuna reli yetu tunayojenga kwa pesa mengi inakuwa sustainable. Lakini waheshimiwa marais, utofauti wa reli yetu tunayojenga hapa Tanzania na reli zingine. Zipo reli kwa mfano South Africa wana reli fupi kama kilomita 80 hivi. Kuna Morocco wana reli kidogo na yenyewe ndefu kidogo, lakini ni abiria tu. Kuna Egypt na wenyewe wana reli lakini ni abiria. Lakini kwa maana ya utofauti wa reli yetu ambayo tunatumia abiria lakini vile na mzigo, ni kwamba reli yetu itakuwa na spidi ya 160 ambayo itakuwa ni reli ya kipekee sana. Ukiacha reli zingine ambazo ni za abiria zinaenda mpaka spidi 300 nafikiri ya Morocco, 250, lakini si ni reli ya abiria tu, lakini kwa maana ya mchanganyiko reli hiyo hiyo mnatumia na abiria na mzigo, nafikiri ndio reli pekee itakuwa na spidi ya 160, lakini uwezo wa reli yetu ulikuwa na uwezo mkubwa sana, na kama nilivyosema, malengo hasa ya kudesign wakati huo kwa awamu ya 4, kwa sababu walilenga zaidi madini yale ya Kongo, Msongati na Kabanga. Kwa hiyo walidesign ile.